Tena huyu.
Ah, hii.
Oa. Ndugu yako bwana, tupo.
Hii safi. Sasa mtu ukisema hata hivi tupo unapokea mzigo la begi.
Begi bwana, tupo.
Ah, mtoto wa babu yangu.
NGOSHA, hapa ndo nyumbani sasa. Rudishia na mlango sasa hivi. Sawa sawa.
Kumbe babu aliweka na kageti eti.
Aliweka na geti kali.
Hapo sasa unakuwa mtoto wa geti kali.
Sasa hivi umekuwa mtoto wa geti kali. Twende.
Kwa pia mtoto wa geti kali unaonekana mna hela eti.
Ah, tuna hela. Tupo.
Ya kuduma na hamu niyombile.
Funga funga.
Wangu nasimama.
Tupo karibu. Mehoi.
Yaani jua ni kali.
Kali sana hapa da. Jua ni kali mno.
Hata watu wamejenga. Yaani kuna mabugando hivi, nimeona mabugando mengi.
Bugando.
Ile manyumba yale ya kwenda hivi juu.
Ah, magorofa.
Mabugando.
Unachanganya magorofa na mabugando. Yaani magorofa ndugu yangu.
Ah.
Haujalipia kweli kuangalia.
Amna. Nani amefikisha eti mizigo yangu?
Tupo bwana. Nini? Mizigo si ndio huo au mzigo gani?
Huu tena. Mwingine umeuona? Umefika huko.
Mzigo? Mzigo gani kwa?
Hajafikisha huku Konda. Unajua Konda ni watu wakarimu.
Ah.
Amefika kule akanipokea, nilikuwa na mizigo miwili. Konda mwingine akaniambia kwamba hii nikusaidie nikupelekee nyumbani.
Ah, umewapa kumakonda.
Niibia tena.
Mzigo wako ulimpa konda?
Nilimpa kwa yani Konda yule ni mkarimu. Ameniambia kwamba nikushushie maana kana mizigo mitatu.
Mzigo amesaidiwa na konda.
Amesaidia na konda.
Yani alikuwa mkarimu yule.
Hivi watu wa kuiba wanafaidika na nini ndugu yangu?
Akasema alikuwa anapatiwa sasa mpambo yule maarufu wewe. Mpapu nani asiyemjua sasa?
Ah, sasa unajua kuiba ni raha tu, unaangalia na mtu unamsoma yukoje. Yaani unajua kumuibia mtu mshamba kama huyu raha tu unajisikia. Wewe sasa wewe huyu usingemuibia huyu.
Ah, kwa kweli alipokuja amevaa hata mimi mwenyewe ningemuibia we.
Alafu huyu unaniita mimi mshamba.
Hapana we kwa kiasi.
Konda mie yeye ameomba tu. Amesema kwamba hii mizigo ni mingi, maana ilikuwa ni mizigo hivi nimebeba huko na huko, akaniambia kwamba fanyeje, chukua nini huu unaenda nao, mimi nakutanguliza huku nishuke nao. Nakushushia, alikuwa ananiambia hivyo, nakushushia.
Hivi watu kwa nini wao wanaiba lakini?
Bwana we, haiwezi kuwa kweli kwamba wameniibia mzigo.
Wamekuibia kuna namna.
Yaani kuna namna tu mtu akikuona wewe lazima kuiba.
Yaani akuibie. Swali kuita NGOSHA?
Sasa mle kwenye simu kwanza nilikuwa nikipiga hivi simu naongea sasa nasalimiana na watu, wow, dera ule mhola chako kaya oi.
Hivyo hivyo sawa sawa.
Wakaniita NGOSHA Msukuma, nikamwambia
Ukawapa na mzigo.
walikuwa wananisaidia.
Ah, walikusaidia.
Kwa hiyo haujafika ukweli.
Hauwezi kufika. Kuna namna. Hauwezi kufika kabisa.
Mtu anadhulumu mali za ulisi.
Watu wanadhulumu mpaka mali za mmiliki, wanasema ulisi. Ulisi.
Kwani na yeye anakuja kukaa hapa? Humu ndani.
Umemsahau ndugu yako huyu bwana. Huyu
Kwani huyu
Swali gani?
alikuwa huyu,
ni nani? Huyu ni nani wewe?
Swali gani?
si tulienda kipindi kile babu alitupelekaga msibani huyu. Ndio yule jamaa alikuwa analia sana.
Ah, shida kabisa sana. Ilikuwa
Huyu ndo anachangamsha misiba huyu. Kwenye ukoo bila ya huyu msiba.
Alafu swali unaniuliza hilo, mimi ndio kipenzi cha babu. Sasa babu mimi, yani mimi ni kipenzi cha babu. Amenipa barua kabisa nikifika huko.
Barua?
Yeah, maelekezo yote kuhusiana na hii nyumba ya mjini yote ameyaweka hapa.
Wacha we. Eh? Hebu tuone. Inasemaje? Barua nini?
Hii ni barua ya kutoa maelekezo nikifika hapa ndani, kwa sababu mimi ndo Aruwatani.
Aruwata niwe.
Barua inahusu nini?
Subiri sasa niwasomee. Kwanza mmeenda shule nyie?
Wewe soma soma.
Nikiwaga nasoma barua hivi.
Shida kwa hizi bwana. Kwa hiyo sasa kila mtu atakuwa anakuja kukaa hapa.
Tulieni sasa hapo niwaambie ujumbe wa babu. Na mheshimu marehemu anasema kwamba mimi babu yenu Mzee Pamba Muse toka Bariadi Mwanza, naishi kwenye kitalu chenye eneo la futi kilomita 42 Upana wa 647,800 kwenye kiwanja chake hicho sasa hicho.
Mm. Wewe soma, sasa unaanza kucheka nini?
Endelea sasa. Sasa unachekea nini?
Yaani
Unacheka cheka nini?
Soma basi.
wakamsingizia eti amelima bangi, babu alime bangi.
Yaani shida ya
Haya sasa.
Kwani wewe ulikuwa hujui babu alimo?
Wasukuma bwana.
Hebu soma, endelea.
Usimchonganishe marehemu na serikali. Yahusu utaratibu wa kwenye nyumba yangu niliyojenga Dar es Salaam nikiwa kijana.
Mm. Ah, we. Babu unategemea ataandika haya maneno? Eti babu andika haya maneno?
Ehe. Ehe.
Ah, we.
Mnabishana sasa na marehemu.
Ah, endelea, endelea, endelea.
Ai, laana ya marehemu hamwijui.
Mhm.
Haya. Anasema kwamba mjukuu wangu Ngosha Faita.
Wewe sasa hapo.
Mm.
Mimi hapo sasa nimetajwa na babu.
Sawa sawa, Tunakubali
Babu amenitaja hapo kwa kweli, amenitaja kiukarimu sana. Anasema kwamba chumbani tutakachokuwa tukilala, yani chumba cha kulala sasa,
Ehe. Naam.
Mhm.
mimi nitakuwa nalala kwenye socket kwa ajili ya kuchaji simu.
Aha.
Ile aliishiwi. Alafu kingine, mjukuu wangu huyu yeye atakaa kwenye sofa nalo angaliana na TV.
Mm.
Yaani hapa hapa nilipokaa TV ile pale na mimi tutakuwa tunaangaliana hivi.
Mhm. Hiyo haiwezi kuwa kweli.
Ah. Kuna namna eh?
Kuna namna.
Babu hawezi kuandika barua ya hivi.
Hawezi kuandika, baba hawezi kujizalilisha kiasi
Acheni.
Hawezi kujizalisha.
hicho.
Naendelea.
Mm.
Babu anasema tena, tukinunua sabuni ya kuogea mpya, anayeanza kuogea ni mimi. Sawa. Tunaendelea.
Ala. Ehe.
Alafu zamu ya usafi, mimi nitakuwa napanga, nyinyi mnafanya.
Mm.
Mimi nakagua, nyinyi mnafagia.
Mm.
Nini?
Wacha we.
Hebu rudia.
Umeona? Babu aliona nikubali.
Yaani?
Unajua babu alinikubali kwa sababu ya ugenius.
Kwamba wewe unakagua, sisi tunafanya.
Nyinyi mnakuwa mnafagia,
Alafu wewe
Alafu wewe na
mimi nakagua
na
kupanga ratiba.
na kupanga ratiba yani. Mimi si nilikuwa monitor, walimu walikuwa wanakuja pale wanamsifia babu, mjukuu wako ni monitor.
Wacha we. Eti eti
Kwa hiyo ule monitor babu ameweka kwenye ulisi.
mm.
Eti
Ah.
Alafu hapa akaja akasema hivi,
Mm.
kuwasha feni.
Mm.
Kuwasha feni mpaka mimi niwashe. Usiwashe kama hamna joto. Yaani mambo mnatumia rasilimali za umeme wa taifa vibaya.
Ah. Mm.
Hamna joto unawasha feni.
Ah.
Ni matumizi mabaya ya nchi kwenye nishati za umeme.
Ah. Mpaka huku ni kubwa.
Hapana, aliishia hapa tu.
Ulisema aliandika nani?
Mm.
Babu ndo ameandika.
Babu, hayo.
Hayo.
Alafu tutatengeneza ka frame hivi tunaiweka hapa hivi.
Wacha.
Mtu akiingia huko anajua mimi ndio kiongozi eti.
Ah, kiongozi, unataka uongozi? Uongozi unauhitaji? Ah, sawa. Wewe
Oh, sikia, wewe ulimtoa wapi?
ni ndugu yetu.
Ndugu yetu kwa nani?
Yani huyu ni mtoto wa shangazi.
Kwa nani? Nani shangazi Mwaju?
Kama tulivyo mimi. Shangazi Mwaju ndo mwanaye huyu. Alikuja kujifunza maisha. Mimi naamini Dar es Salaam itamfundisha tu maisha.
Ah, utaishi naye.
Hapana, tumwache.
Mimi siwezi kuishi na wewe huko ndani.
Sababu hapana, ishi naye tu, ni ndugu yako.
Mimi nakwambia.
Maisha yashaanza kumfundisha.
Mnaleta ubishi na marehemu wetu.
Hamna cha ubishi ndugu yangu, tulikuwa tunarekebisha, nilikuwa namuelekeza wewe si mtoto wa shangazi Mwaju. Wewe si Mwaju, ni mama yako.
Chumba kiko wapi?
Subiri basi. Wewe
Chumba nilale kabisa. Nimechoka.
si ni mtoto wa kwanza kwa shangazi Mwaju.
Mimi ndio nanilio mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Sisi ndio tunaolima sasa.
Ah, nyinyi ndio mnaolima. Sasa mbona umekuja da sasa kujihangaisha ndugu yangu?
Nimepiga tena.
Wasikia? Mimi nipo ndani basi.
Sio vizuri lakini kazoee. Aka hata babu alikuwa akapendi.
Hapa.
Na kuibia siri hiyo usije ukakaambia.
Alafu kanaonekana akali eti.
Na sio akali, kana dharau.
Ni dharau zimekanyima mwili.
Hey, kana dharau na vijembe.
Kumbe dharau ni mbaya. Ukiona dharau unanyima mwili.
Unajua vijembe?
Sasa nijinyooshe sasa.
Unavijua vijembe?
TV.
Tatizo la Wasukuma ukiwasikiliza wao wewe hawakupi muda kabisa.
Eti.
Ala, ehe.
Tujinyoshe.
Ujinyoshe. Ah, wewe utamaliza kweli hata mwaka hapa. Umekula kwanza?
Mnipikie.
Nilikuja na viazi vile ambavyo nimewambia Konda amevileta, nyie mmevificha, mnasema eti ameniibia. Mchemshe hivyo muone.
Ish.
Nekera.
Hivi unadhania vile viazi vipi? Wewe ushapoteza wewe. Alafu Dar es Salaam itakufundisha maisha. Inaamini Dar es Salaam ufukuzi utaondoka mwenyewe. Haina haja hata ya kugomba.
Wewe maneno ya kutishana tu. Mtu eti akija Dar es Salaam namwambia eti kuwa makini.
Hatukutishi.
Kuwa makini. Yaani mtu ukija Dar ndo umakini unakuja, unahusika nini sasa Dar na umakini?
Umakini hausiki. Sawa.
Kutishana watu tu eti ukienda Dar unabadilika tabia. Hi. Mtu na tabia zako tu eti Dar ndo nini sasa?
Lakini naona leo umejipanga, umewaka.
Hii hapa babu akakuga hii safari babu alikuwa ananipenda nikiivaa hii ya kucheza. Kuna ngoma moja hivi kule nyumbani kwa naipiga kwenye ile kaseti yetu. Inde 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 moni amasako
Ah, ndio ulikuwa na katika pale.
mamupira muyaya yale.
Ah.
Ni zamani sana, nyinyi mlikuwa bado wadogo.
Basi sawa. Ukichoka utanitafuta, mimi nitakuwa chumbani hapa.
Eh?
Ila kwenye soketi ulali. Hilo tuwekane wazi.
Kabarua tu hapo kwenye socket. Mtakuwa mnasoma barua hivi mnamuona babu. Babu atawatokea nyinyi mumheshimu.